Haitoshi kufanya maombi ya usiku na kulala mpaka asubuhi. Unahitaji kuamka usiku na kuomba. Unahitaji kuamka usiku wa manane na kuomba, wakati ambao kuna utulivu mkubwa, wakati ambao kuna kimya kikubwa. Hapo unaweza kumsikia Mungu akisema na wewe, na unaweza ukaona nguvu za Mungu zikishuka kwako kimaombi. Watu wengi huwa tumejiwekea ratiba ya kufanya maombi pale tunapotaka kulala au kabla ya kulala. Tunafanya maombi tukiamini kwamba imetosha. Maombi hayo ni maombi ya kuukabidhi usiku, lakini maombi hasa ya kina ya kutaka kumwona Mungu na matokeo ya kiungu. Unahitaji kuamka usiku wa manane na kuomba. Biblia inasema nasi katika kile kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 6 kwa habari ya usiku wa manane, vile ambavyo wanawali wapumbavu na wale welevu ambao walianza kwa kuweka taa zao mafuta ili bwana harusi anapokuja kwa namna ya wakati wowote aweze kukuta wako tayari. Tafasiri ya hadithi hii ni kuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kuna mazingira ambayo huwa tunajisahau, tunaona kama sio wakati unaofaa kuomba. Wakati mwingine huo ndio wakati sahihi sana wa kuomba, maana hapo bwana harusi huwa anashuka na kusema yale ambayo alikuwa ameyakusudia. Mungu wetu anatenda mambo makubwa kwa nyakati zote, lakini Mungu wetu huwa anatenda zaidi wakati wa utulivu. Mungu anahitaji utulivu ili aweze kusema na wewe. Mungu anahitaji utulivu ili aweze kupitisha vitu vyake vya kiroho ili viweze kuleta matokeo katika maisha yako. Jiwekee ratiba ya kuamka usiku na kuomba. Jitahidi, wakati mwingine sio rahisi, wakati mwingine inaweza ikawa ina vita, inaweza ikawa ina namna ambayo inakataa, lakini pambana uamke kuomba. Mungu anataka ukeshe kwa maombi. Mungu anataka uamke uombe. Wakati mwingine weka hata usiku wa makesha, kesha kwa maombi, utaenda kuona mkono wa Bwana. Karibu katika maombi ya usiku. Maombi haya yanahitaji kujikana, yanahitaji kuupinga usingizi, yanahitaji kupinga hali zote za mwili, alafu kuamka kama shujaa uweze kusimama na kuomba. Mungu anaamini kwamba wewe ni silaha yake ya vita. Kwa wewe ataenda kuangusha mataifa na kupiga kila maadui wanaokufuatilia. Kitabu cha Yeremia sura 51 mstari wa 20. Mungu anaamini kwamba wewe ni lungu lake na silaha yake ya vita. Ataenda kuangusha mataifa, ataenda kuangusha maadui kupitia kinywa chako. Amini kwamba unachoomba na unachonena sio bure. Mbele za Mungu ni mbegu, mbele za Mungu ni silaha kubwa. Twende tuombe pamoja. Baba, ni usiku wa manane huu, tumekuja mbele zako. Tunaamini kwamba wako malaika ambao tuliomba wawe pamoja nasi katika maombi ya kuukabidhi usiku. Hata sasa Bwana, tumeamka na kuomba. Tunaamini kwamba katika kukesha na katika kuomba kuna nguvu zako. Uliwaambia wale mitume wako kwamba mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Nasi Bwana tumeamka kuomba usiku wa leo. Nami naenda kila kinyume na kila roho za uzito. Ewe uzito katika mwili huu na kukataa, mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Achia anga lake, achia wepesi wake kwa jina la Yesu. Tunakualika Roho Mtakatifu usiku wa leo. Tunakualika Roho wa Mungu usiku wa manane huu. Tunaalika nguvu zako, tunaalika mkono wako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Alika uwepo wa Bwana, alika uwepo wa Bwana, alika uwepo wa Bwana. Fungua anga la maombi, ondoa kila uzito, kila vizuizi. Tunanyamazisha kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za kuiba maneno, roho za kuiba ujasiri wa maombi, nakataa kwa jina la Yesu. Pokea wepesi wa kuomba usiku wa manane huu. Pokea wepesi wa kuomba usiku wa leo. Mungu akujaze nguvu zake. Mungu akupe wepesi wake. Mwingine umeshtuka, kuna ndoto ambayo umeota, unasikia msukumo wa kuomba. Omba, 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 omba. Angusha kila falume, angusha kila kuta, angusha kila malango ya giza katika jina la Yesu. Nabomoa kila roho za uharibifu, nabomoa kila laana, nabomoa kila malango ya kuzimu ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea neema mahali ulipo, pokea ufungulivu mahali ulipo, pokea mkono wa Bwana, ukaone Mungu akikuinua viwango hata viwango. Kila roho ya kukurudisha nyuma na ikataa, roho ya giza katika maombi na ikataa. Pokea nguvu ya kuomba sasa. Peleka mahitaji yako, mwambie Mungu kwa habari ya haja moyo wako, mwambie Mungu unahitaji nini. Anza kuatamia maombi yako sasa, anza kuatamia wale ambao ulitaka uombe pamoja nao, anza kuwaombea sasa. Ombea, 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 huku unajiombea na wewe mwenyewe, huku unaombea wengine katika jina la Yesu. Na wewe ambao umeota ndoto mbaya, vunja kila ndoto za giza, vunja kila ndoto mbaya, vunja kila mipango ya giza, vunja kila roho za hofu katika usiku wa leo katika jina la Yesu. Naangusha kila ngome, naangusha Kila madhabahu, madhabahu za giza ziharibiwe, madhabahu za uharibifu ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu usiku wa manane huu, achilia damu ya Yesu kila mahali, achilia damu ya Yesu ipenye, ipite kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaita mkono wako, tunaita nguvu zako, tunaita Bwana utendaji kazi wako, tunaita Bwana matokeo yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza, kila laana tunazivunja usiku wa leo. Tunaalika nguvu zako, tunaalika uwepo wako, tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika maombi. Pokea nguvu ya kuomba hapo hapo ulipo, pokea nguvu ya kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba vile Roho wa Mungu anakufungua, vile Roho wa Mungu anakuongoza. Utasikia uwepo wa Bwana, utasikia anga limefunguka, utasikia wepesi unaopokea. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea wepesi, pokea wepesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo mahitaji yako, hayo ambayo unasikia msukumo wa kuomba, yaombee, ombea, ombea vile msukumo unaendelea ndani yako. Ombea, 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 ombea. Simama kama mtu wa Bwana, simama kama mtu aliyechaguliwa na Bwana, usiogope. Tamka, tamka vile Mungu anakuongoza, tamka, tamka vile Mungu anakusukuma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuumba mambo makubwa, anza kuumba vile Mungu anakusukuma, anza kuumba katika ulimwengu wa roho. Kataa kila uharibifu, kataa kila hila, kataa kila mipango ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Kama una wahudumu ambao unahitaji kuwaombea, waombee. Kama una watu ambao unahitaji kuwaombea, waombee. Una watumishi ambao unahitaji kuwaombea, waombee. Una watoto, una familia, una mahitaji yako, endelea kuomba, endelea kuatamia usiku wa leo. Omba usiku wa manane, omba usiku wa manane. Achilia wingu la Bwana, achilia wingu la malaika, achilia wingu la Roho Mtakatifu, wingu la kiibada liwe juu yako sasa, liwe juu yako sasa. Rika taradia mayando kwa jina la Yesu Kristo. Vile nguvu ya Mungu iko juu yako, mkono wa Bwana uko juu yako, neema ya Bwana iko juu yako usiku wa leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, hatamia, hatamia mahitaji hayo, hatamia kwa maombi, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kuendelea kuwasiliana nami katika WhatsApp namba inaonekana kwenye skrini yako au YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ubarikiwe sana, hongera kwa maombi ya usiku wa manane. Mungu akubariki.